Na jumla ya vituo 533. Miongoni mwa watahiniwa hao, Michael Osibo kutoka shule ya msingi ya Morkarian pamoja na Rexton Sande kutoka shule ya Kitese na ubunge la Teso Kusini wamelazimika kufanyia mitihani yao ya KCPE katika hospitali ya rufaa ya Busia kutokana na majeraha mbalimbali.
Mtoto anashuka kwa pikipiki, mtoto analia. Ati ule mkijana amegonga yeye kupiga tu, mwenye alikimbizana yeye si yeye. Sasa ule aliangukia tu ule wale kama anakimbia akaangukia tu huyu sasa kushika kupiga. Lakini mwenye alipiga yeye baba yake iko na ukona sisi.
Na aliweza kupata hii ajali tarehe 19 Jumamosi akiwa anatoka shuleni akirejea nyumbani, alikuwa anaendesha baskeli. Kwa hivyo jinsi alinielezea, yeye aliweza tu kuanguka, karuka mtaro, kisha akarudi pande yake akaingia ndani ya mtaro, akawa unconscious. Kisha boda mwingine tu ndiye alimpick akaweza kumleta hadi hospitali, alimpeleka kule Lukoli Dispensary.
Katika hospitali hiyo hiyo ya rufaa, Patience Juma kutoka shule ya msingi ya Bujwang'e eneo bunge la Funyula pamoja na Klari na Nyango kutoka shule ya msingi ya Madole na ubunge la Butula ni watahiniwa gredi ya 6 ambao vilevile wanafanya mitihani yao wakiwa kwenye matibabu.
Mwenyewe alisema ati aliitwa na mwalimu akaenda ofisini, kwanza kukimbia akateleza kwa maji akaanguka, ndiposa akavunjika mguu. Ilitendeka Friday.
Alianza tu alikuwa amekaa na nyanya yake kwao. Sasa Saturday ndio nikaona jioni akikuja, akanielezea alikuwa mgonjwa, headmaster akampeleka hosi. Sasa ilikuwa jana asubuhi nikasema nimpeleke Bunyanga hospitali.
Akiongea na waandishi wa habari wakati wa kufungua shehena ya mitihani hiyo, naibu mkurugenzi wa elimu kaunti ya Busia Dr. Moses Obiayo amesema kwa licha mitihani hiyo kuendelea vyema, 5% ya watahiniwa mwaka huu walitoweka shuleni baada ya kujiandikisha na wamerejea wakati wa mitihani.
So far we don't have statistics of the candidates who are going to do exams when they are in maternity wing of the county referral hospital. Statistics are overwhelming of those who stay out and then they come to at the last minute for exams only. We have challenges because of the cross-border issues, especially border-border issues, cross-border, you know what, cross-border trade. It drives some of these candidates out of school, and poverty, the poverty level in the county is very high. So we are encouraging them to come back for the exams, and we are encouraging them to be in school, 5%.
Wakati huo huo, kaimu kamishna Busia Kipchumba Ruto amesema kwa idara ya usalama imeweka mikakati ya kuhakikisha kwa mitihani hiyo inafanyika kwa kufuata masharti.
We have never experienced any issue so far, and all systems goes for Busia County on matters KCPE, on matters KPSEA assessment of 2022 examinations. Disco Matanga is disruptive to the examination exercise. So we have told the chiefs in no uncertain terms that they should not allow any disco matanga around within the county. And those who will fail, the appropriate action will be taken against them.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na katika kaunti ya